Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Kama hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, tafadhali nikuombe usubscribe ili usipitwe na mada zote za afya ambazo zitakwenda kuwekwa kwenye channel hii. Na mada yetu ya leo ni muda gani sahihi kwa mama kujifungua, mama mjamzito kujifungua. Kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yalikuwa yakiibuka kuhusiana na muda sahihi wa kujifungua. Ni wiki ngapi ama ni miezi mingapi ambayo mtoto akizaliwa atakuwa yupo salama na inashauriwa kitaalamu. Kwa kawaida uchungu unaweza ukatokea kabla mimba haijakomaa, lakini pia uchungu unaweza ukatokea ukachelewa kutokea na ukatokea kwenye muda ambao umepitiliza muda wa kawaida ambao unaruhusiwa. Sasa katika kwa kawaida muda unaoruhusiwa kitaalamu ni wiki 37 mpaka wiki 42 za ujauzito ama za mimba, ndipo ambapo uchungu unatakiwa kujitokeza, na utakapotokea huo uchungu kiasili kabisa, ndipo ambapo mtoto anaweza akazaliwa akiwa amekomaa vizuri na akiwa ule muda wake haujapitiliza. Lakini uchungu kama utatokea kabla ya wiki 37, ni wazi kwamba mtoto atazaliwa akiwa hajatimiza vizuri siku zake, ambayo huyu tunamuita premature baby. Na kitakachotokea ni kwamba ana uwezekano huyu mtoto akapata madhara tofauti tofauti yanayowatokea watoto waliozaliwa kabla ya muda haujatimia. Lakini uwezekano wa mtoto huyu kuweza kusurvive ama kuweza kupona na kuwa kwenye hali ya kawaida upo kama atakuwa kwenye uangalizi mzuri na kwa wataalamu wazuri pamoja na vifaa ambavyo vinastahili kwa ajili ya kumsupport huyo mtoto. Lakini pia mtoto akizaliwa zaidi ya wiki 42 kuna uwezekano pia mtoto akapata madhara madogo madogo kama post maturity syndrome, madhara mbalimbali kutokana na kwamba amekaa muda mrefu ndani ya tumbo la mama. Lakini pia kuna uwezekano wa maji yanayomzunguka mtoto yakapungua, mtoto akazaliwa akiwa kidogo na matatizo machache. Kwa hiyo haitakiwi uchungu uchelewe zaidi ya wiki 42, lakini pia hautakiwi kuwahi chini ya wiki 37. Kwa hiyo itakapotokea kwamba umepata uchungu ndani ya muda wa wiki 37 ndani ya wiki mpaka wiki 42, ndani ya muda huo tunasema kwamba ni uchungu umetokea kwa muda sahihi. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mada hii, tafadhali ni kuombe uweze kuacha swali lako kwenye sehemu ya maoni hapo chini, na mimi nitakwenda kulifanyia kazi.